Na mshabiki wangu, leo ni siku nyingine ya Ijumaa maridadi kabisa, nikiwa natumai popote pale ulipo wewe na familia yako na hali zako na marafiki zako, nyote muwazima buheri wa afya. Kwa majina mimi naitwa Ahmed Bahajj, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa kama kawaida, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika makala ya kipindi cha Ni KIPISIJASKIA. Mamia kwa mamia ya watoto wadogo pamoja na kina mama na baadhi ya wanaume wamepoteza maisha yao kwa njia tatanishi, njia za ukatili, unyama na uadui mkubwa. Mpaka sasa tunaendelea kujiuliza, jamani, kisa aina hii kilianzishwa na nini? Kilichangiwa na jambo gani? Na kinamhusisha Pastor Paul Mackenzie, alikuwa mhubiri wa kanisa hilo la eneo huko la Shakahola, na kisa kingine pia cha hapa Mavueni kilichomhusisha Pastor Ezekiel Odero ambaye hivi sasa ameachiliwa na mahakama, kesi ikiendelea, ameachiliwa kwa dhamana. Leo basi nataka tusikie mtazamo wa viongozi wa kutoka kaunti ya Kilifi, na hivi sasa basi naye hapa waziri wa jinsia, waziri wa huduma za jamii. Awali alikuwa yeye ni kiongozi wa wakazi wa Kilifi kule, akawa ni mbunge wa Malindi, lakini sasa yeye ni kiongozi wa taifa wa Wakenya wote katika wizara anayohudumia, ila asili yake ni kule Malindi. Ni Aisha Jumwa, mheshimiwa waziri huyu ndio leo tunaye hapa, na karibu sana katika makala haya kipindi Ni KIPISIJASKIA. Leo ni mkasa wa Shakahola. Waziri, awali wewe ulisikika ukisema ya kwamba ulikuwa na mashaka na wasiwasi mkubwa na pasta huyu Paul Mackenzie kutoka kule Malindi. Je, kitu gani kilikusababisha kukutia wasiwasi, ama uliona kisa chochote wewe ambacho kilikushtua wakati huo? Karibu sana.
Mimi nataka niseme ya kwamba kwanza ni masikitiko makubwa na pole zangu kwa familia zilizopoteza wale wapendwa wao katika mushkil huu wa huyu mhubiri anaitwa Mackenzie. Mwaka wa 2019, mimi nikiwa mbunge wa Malindi, kulikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanatembea katika mitandao kuhusu mahubiri ya huyu bwana Paul Mackenzie. Nilichukua hatua ya kuenda mpaka kanisani. Hasikuweza kuingia, lakini tulikaa nje pale na wale watu wangu tukasikiza anavyohubiri, kwa sababu alisikia tuko hapo nje, alibadilisha kwamba watumishi ama wale wanaotumikia shetani wamekuja hapa kutaka kuleta vurugu na nini, mambo mingi. So mimi nilipomaliza nilikuwa na mkutano hapo hapo area za Furunzi, na nikatoa tahadhari kwa yale matamshi ambayo alikuwa anayazungumza, kwa sababu alikuwa na hoja ya kusema ya kwamba elimu si mpango wa Mungu, watoto wasipelekwe shule, ukiugua usipelekwe hospitali, na ukiwa umesoma uko na stakabadhi, ukiwa utaendelea kuishi nayo na Mungu hapendi, basi hautauona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo stakabadhi zote za wale ambao walikuwa wanaenda kanisani pamoja na wale watu wao kule nyumbani, wakifika wapeleke ujumbe kwamba stakabadhi zipelekwe kanisani zichomwe, na ama wakiwa nyumbani pia wazichome. Na hilo jambo lilifanyika kwa hatua kubwa sana, kwa sababu wale wafuasi aliokuwa nao walilishika hilo, watoto wakawa hawaendi shule, na ikabidi nipige mbiu kwa vyombo vya usalama. Lakini nafikiri kwa wakati huo hawakuwa wanaangalia mimi ninachosema, waliniangalia mimi labda na msimamo wangu wa kisiasa uko wapi.
Ambao ni miaka mingapi hiyo iliyopita?
2019 ndo nilianza kupiga hiyo mbiu. Alishikwa alipofika kotini akaachiliwa nafikiri na bondi na cash bail ya 100,000. Kwa hivyo nataka nishukuru serikali hivi sasa, nataka nishukuru rais wetu na waziri mwenzangu wa usalama Mheshimiwa Profesa Kindiki kwa ile jitihada ambayo ameiweka katika swala hili. Lakini hivi sasa nafikiri it's a wake up call ambayo watu wengi watazingatia.
Wakati ule uliokuwa una wasiwasi kwa miaka hiyo mwaka 2019, je, kutoka maeneo yale ya kule Malindi ulipokuwepo kulikuwa kuna visa vyovyote vimejitokeza? Labda ulisikia kuna ripoti za watu wamekuja kulalamika kwamba watu wao wamepoteza maisha, ama ilikuwaje?
Nimekuambia hilo la kusema kwamba watu wachome stakabadhi zao za shule lilikuwa la kwanza ambalo lilinipa hofu sana katika haya mafundisho. La pili ni kusema kwamba elimu si mpango wa Mungu na watoto wasipelekwe shule na ukiumwa usipelekwe hospitali. Sasa watu walikuwa wanakufa kwa sababu ni wagonjwa, lakini hawawezi kuenda hospitali. Kwa sababu gani? Ile amri ambayo wamepewa na yule anayejiita mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kupotesha jamii ya watu wa Malindi. Lakini haikuwa Malindi peke yake, because ana wafuasi ambao anawatoa kutoka mbali, because alikuwa na television ambayo kila mtu anaiangalia. Yale mafundisho anayoyazungumza ni ya uongo, na hata juzi juzi tu alikuwa anahubiri masuala ya CBC, ameyapatia jina ambalo ni la kutatanisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi lilinitia hofu sana kama kiongozi wakati ule wa Malindi, na nikahakikisha ya kwamba kama sitaungwa mkono, lakini mimi nitapigana naye mpaka ahame. Na and I swear alitoka Malindi. Alitoka Malindi akafunga kanisa akapotea kabisa. Hilo jina la Mackenzie likapotea mpaka likazuka hii juzi na hichi kisanga chote ambacho kinafanyika.
Naam, na pia tunaarifiwa kwamba kwa watu kama hawa kuendelesha ama kufanya mahubiri haya ya njia potofu ama mahubiri ya miujiza, ni kwamba hawangeweza kufanya visa hivi kama hawakuwa na support ya viongozi kutoka maeneo yale ama hata idara za usalama.
Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel ni wahubiri wa miujiza. Wanafanya nini magerezani? Wanafanya nini kwa seli saizi? Si ni wahubiri wa miujiza? Wangekuwa wako wapi saizi?
Wangekuwa washatoka.
Kama Paulo na Sila ama namna gani?
Hakika.
Milango ya gereza ikafunguka, hawa watu wakatoka. Wako wapi? Wanafanya nini huko saizi? Wamekaa hapo ndani, wameisha nguvu, eh? So these are con men wakitumia majina ama wakitumia vitabu takatifu vya Mungu. Yeah.
Sasa lakini waziri, kuna ujasusi, CDI, vitengo vya ujasusi tofauti, kuna idara zile za usalama, na watu wanasema hawa kuendelea na kufanya hivi, labda pia walikuwa wamewafunga macho hao viongozi wa usalama mpaka hali ikafikia hivyo, inakuwaje?
Hakuna mhubiri ambaye anaweza kukufunga macho. Haijasema, hakuna mahali ambapo pameandikwa mhubiri anaweza kukuombea mpaka macho yakafungika ili usione kinachofanyika ni kitu gani.
Kweli.
Kwa hivyo hata sisi wananchi lazima tuwe makini. Unaendaje wewe kwa mchungaji akwambie eka shilingi 10,000 nikuombee ili upate 100,000?
Zitaongezeka.
Kama yeye anaweza kujiombea apate 100,000, mbona sijiombea akapata 100,000?
Wana
Sasa hii haina tofauti na watu wa wash wash. Ya hii biashara ya wash wash hawana tofauti na wao. Na hivyo ndivyo wanavyopokonya watu mali zao.
Kutapeli watu.
Nenda kauze nyumba yako, Mungu anasema ukifa utaenda bila kitu. Kwa hivyo wewe mjue sahihi, mfuate sahihi. Kwa hivyo kama una mali, mali ni za dunia, lakini wewe kwa sababu unataka kumtumikia Mungu, na hayo ndio mahubiri, unataka kumtumikia Mungu na kumjua Mungu na kumuona Mungu, enda uze hizo vitu zako ulete kanisani na Mungu atakubariki ama utamuona Mungu.
Juzi serikali imewafuta wale wote viongozi wale wa upande wa usalama, ama imewapiga transfer na kumleta kiongozi mpya Bi Fatma ambaye hivi sasa ndio atakuwa komanda wa usalama kule eneo la Pwani. Unadhani katika uamuzi huo uliochukuliwa na serikali utakuwa unaweza ukasuluhisha ama tukapata majibu katika swali hili zito ambalo mpaka leo linatonesha watu vidonda na kuwatia uchungu?
Haya maswala nataka nimshukuru tena na tena Rais kwa sababu yeye amejitokelezea, hata kama taasisi, na yeye mimi nataka niseme taasisi zetu za hapa nchini kama anavyosema yeye, amesema atazipa nguvu ili zifanye kazi, atazipea support ili zifanye kazi independently.
Support sana.
Lakini yeye kama rais na kama kiongozi wa nchi pia alitoa kauli yake kwamba mimi ningeonelea haya masuala yafanyike kinamna hii. Kwanza sasa kuwe na hizo tume ambazo amesema ziundwe ili apate kupata ripoti kamili kama kiongozi wa nchi. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba ni hatua kubwa ambayo ameichukua, na tena mimi nilipenda zaidi aliposema ya kwamba watahusishwa viongozi wa kidini.
Waislamu, Wakristo, wale viongozi wa kidini, ili wawe katika hii tume waweze kutusaidia ni vipi tunaweza kumaliza hawa wahubiri ambao ni fake.
Ni feki.
Na jamani, mtu anakuja tu from nowhere, kesho amefungua kanisa, yeye ni mhubiri. Hivi takriban kila Jumapili, kila classroom ni kanisa.
Na waziri, kwa watu kufika katika idadi hiyo ya mamia ya watu kupoteza maisha yao katika eneo lile la Shakahola, je, wewe unadhani kwamba idara za usalama zilizembea katika kazi yao? Maanake kuna viongozi, kuna machifu katika maeneo yale, kuna ma CID, kuna wale maafisa wa ujasusi. Iweje kwamba wao wote hawakuona visa kama hivi?
Mimi nataka niseme kwa nini watu wengi walimfuata Mackenzie. Ni kwa sababu sauti ya watumishi wa Mungu ina uzito, inafuatwa kwa sababu kila mtu ana, katika wale wanaoamini kama mimi, ni kwamba tunaposikia kwamba kauli ama mahubiri yanasema hii ndio njia ya kufuata, na ikiwa haya mahubiri ni potovu, wale wanaomfuata hawatajua haya mahubiri ni potovu, watamfuata kwa sababu ule uzito ulio na watumishi wa Mungu. Lakini sasa tumeona ya kwamba kuna watu ambao ni wakora, wako na ajenda zao, wakitumia Biblia ama mafundisho katika Biblia kuwahadaa wa Kenya, na hivyo ndio vitu ambavyo vimefanyika. Kwa hivyo unapojiita mtumishi wa Mungu, ujue wewe ni mtu ambaye kwanza utakuwa una wafuasi na watu watakufuata, kwa sababu watu wanaamini kwamba unapokuwa karibu na Mungu, unapounganishwa na Mungu, basi mambo huwa yanafanyika. Alafu don't forget ya kwamba these people are very powerful to an extent. Wanaweza kuambia a head of state, piga magoti hapa, na akapiga. Hakuna mtu mwingine, hata magistrate hawezi, hata judge wa Supreme Court hawezi kuambia rais piga magoti hapa, lakini anayejiita mtumishi wa Mungu, ile nguvu aliyoko nayo anaweza kumwambia rais piga magoti hapa tuombe, na atapiga magoti. Kwa hivyo hawa watu, kwa hilo heshima waliopewa, mtumishi wa Mungu sio mtu wa kuchezea.
Ile heshima waliopewa na watu.
Sasa hawa watu wengine ambao wanaharibu hili jina la hawa watumishi walio na nidhamu na wanaofuata mafundisho kama Biblia inavyoamuru, then ni watu ambao hivi sasa imefika kama vile Biblia yenyewe inavyosema kwamba tuwaache wakue, tuviache vikue magugu na ngano pamoja, alafu wakati utafika wa kuvitenganisha. Nafikiri this is the right time ya kutenganisha hawa watu ambao kwanza one wameaccumulate wealth ambayo kila mtu akiona is suspicious. Wengine nao wameenda kufanya mambo ambayo ukiona yani huwezi amini. Kutoka haya maneno ya Mackenzie yatokelezee, unaona watu, mtu na akili zako, hata wewe mwananchi, hata kama uko na shida, mtu na akili zako, unaenda vipi kanisani unaambiwa tikisa simu upate utawekewa 300,000?
Nasikia wanafanya paka kwa viongozi, ukitaka ushinde kiti, ukitaka ushinde uingie pia.
Kuna siku moja mimi niliwauliza wachungaji, nyinyi wachungaji ambao mnaombea kila mtu, mimi natafuta kiti na kuja hapa kwako na unaniombea, unaomba kabisa, unasema Mungu mpake mafuta, sijui tunampaka mafuta huyu na mwingine anakuja anatafuta kiti kile kile, mwingine anakuja anatafuta kile kiti kile kile, alafu nyinyi mnawaombea wote wote wote, hapo nyinyi kuna ukweli ambao uko namna gani?
Upako.
Nataka kuelewa. Na hivyo ndivyo wanavyofanya.
Na atakayeshinda ni mmoja.
Na atakayeshinda ni mmoja, kiti ni kimoja, na hata yeye mwenyewe anayekuombea huyo mchungaji bado kura yake ni lazima atakwenda pigia mtu mmoja, maanake ameshatuombea 10, lakini yeye pia ana kura ngapi?
Hiyo moja.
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 Atakwenda kupiga kura yake kwa mtu mmoja.
Wewe mwenyewe waziri umewahi kusema huko nyuma kwamba part time yako, kazi yako ya kando, huwa unajifundisha uhubiri. Kwa hivyo unafahamu masuala haya ya uhubiri, na ushataja kwamba utakapostaafu basi wewe pia ungetamani kuwa mhubiri. Sasa kwa imani zako kama unavyofahamu uhubiri, je, ni kweli masuala haya ya kuhubiri kwa miujiza kwamba inaweza kutokea miujiza, unaweza ukamwambia mtu atatembea akatembea, mtu haoni ukamwambia ataona ataona. Je, unaamini katika hayo?
Taenda kusomea theology.
Unaamini uhubiri wa miujiza huu kwamba leo mimi nimekuja sioni?
Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel ni wahubiri wa miujiza. Wanafanya nini magerezani? Wanafanya nini kwa seli saizi? Si ni wahubiri wa miujiza? Wangekuwa wako wapi saizi?
Wangekuwa washatoka.
Kama Paulo na Sila ama namna gani, milango ya gereza ikafunguka, hawa watu wakatoka.
Hakika. Swali lingine ni kuhusu uhusiano wa Pastor Paul Mackenzie ambaye bado yupo ndani hivi sasa, kesi inaendelea, na mwenzake Pastor Ezekiel wa Mavueni. Hawa wawili hawa inasemekana kwamba walikuwa huko nyuma ni marafiki, na hata kile kituo cha runinga wamekitaja yeye waziri aliuziwa Mackenzie, inadaiwa kwamba aliuziwa na Pastor Ezekiel. Kuna lolote unaweza kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Kusema kweli, mimi uhusiano wa Mackenzie na Ezekiel siujui, na mimi simjui, sikuwa namjua Mackenzie, ila tu kwa wakati ule alipokuwa ameanza hizo kuhubiri kwake kwa matata. Huyu Pastor Ezekiel mimi simjui. Nilijua tu wakati tukipitapita tukifanya kampeni zetu, na nikasikia huyu ni mchungaji ambaye amejenga a whole city hapo Mavueni, na wagonjwa wanakuja hapa wakiombewa, sijui nini. Sasa unajiuliza huyu kwani miaka 3 iliyopita labda alikuwa wapi na alikuwa nani, akifanya nini ndo afikie mahali pale alipofikia hivi sasa. Unajua kila mja na historia, labda ulizaliwa Viko ukachukua kutoka pale, alafu pengine labda umefanya kazi ambayo inaeleweka ukapata pengine vile ulivyo navyo, lakini sasa yale yanayotokelezea kutoka pale kwa lile kanisa ni majambo ya kuogofya, ya kutisha. Yule mwenye mochari pale ya milele amesema walikuwa wanaokota mili pale, ambao sasa hilo ni jambo moja la kutisha, na watu bado wanafanya uchunguzi pale mahali. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama kiongozi wa kutoka sehemu ile ya Kilifi, lakini sauti yangu labda inasikika katika taifa zima la Kenya, ya kwamba hata sisi ambao ni wanadamu ambao labda tunahitaji maombi na nini, lazima tuwe makini na watu kama hawa. Inakuwaje watu ambao wanasema wao wanaponya na wagonjwa wanaenda pale, watu wana stage manage, wengine unaona watu wameenda pale, wameitwa, wanahangaika pale, alafu wanajifanya wamepona, but wale wagonjwa kikweli kweli ambao watu wameshawapeleka pale, wamekaa pale, hakuna hata siku moja ambayo mgonjwa wao amepata nafuu ama amepata kupona.
Wewe ukiwa katika wizara ya jinsia hii ambayo umetaja upande wa takwimu zinaonyesha kwamba watoto wengi, idadi kubwa watoto wamefariki na pamoja na wanawake. Wewe ukiwa pia kiongozi wa mwanamke, unalizungumziaje? Hisia zako ni zipi kutokana na hili, na kwa nini watumiwe wanawake zaidi pamoja na watoto ambao wao ni innocent, hawana hatia yoyote, ni malaika wa Mwenyezi Mungu katika visa kama hivi?
Hawa kina mama ambao wamefariki, na wengi nina imani ya kwamba walikuwa ni single mothers. Bado kuna watoto ambao wameachwa bila sasa makao, bila nini, bila chochote. Nafikiri takwimu zikiwa zimetoka, kwa sababu tumeona wengi wakilia, mama alituambia anaenda lakini sasa ametuacha, mama sasa ametuacha. Kwa hivyo hawa watoto ambao wamewachwa labda wanasoma na nini, kuwe na takwimu ambazo zitatufikia katika wizara ya elimu, ili hawa watoto hawa wakawe sasa ni watoto ambao serikali sasa itasimamia kuwapa elimu, kuwasomesha na kuangalia mahitaji madogo madogo ambayo yatakuwa yanawakabili.
Je, kwa wale watoto ambao wamepoteza wazazi wao kutokana na mahubiri haya na kuuawa kwa njia za kiholela, kuna msaada wowote utawapata kutoka kwa nyinyi viongozi?
Wale walioachwa manyumbani wakiwa mayatima, then serikali kupitia wizara hii, State Department ya Gender, kuna pia wizara ya Leba ambayo pia inaangalia masuala ya watoto, kuna wizara ya elimu ambayo pia inaangalia masuala ya watoto kupitia mafunzo. Hawa watu wakuwe exempted, wapewe nafasi ya kusomeshwa na serikali bure ili wakaweze kumaliza masomo yao, kwa sababu wale walikuwa wanawategemea tayari washa iaga dunia kwa njia ambazo zinasikitisha.
Najua hivi sasa kule bungeni unafuatilia ule mswada, mapendekezo, lile sheria mpya ya usawa wa kijinsia katika uongozi hapa nchini Kenya. Unadhani labda iwapo tutapata hao viongozi wengi wanawake, visa kama hivi vinavyowakabili wanawake wengi na watoto huenda vikaangaziwa kwa karibu?
Kina mama by nature ni wadhaifu na watu wametake advantage.
Mm.
Kina mama wengi wana mizigo katika vifua vyao ya kwamba wao sasa ndio wanaolisha familia, wao ndio wachumi wanaosomesha na kila kitu. Mtu anateswa na bwana, anapata mtu anamwambia twende kwa pasta utaombewa, utapata bwana. Ukifika huyo pasta kwanza yuanza na wewe. Kwa hivyo ni mambo ya kusikitisha, na hivyo ndivyo sisi tunakuwa lured haraka haraka kupelekwa mahali popote pale.
Mm.
Wakiitwa njoni mikutano ya kisiasa, number one sisi. Wakiambiwa njooni makanisa, sijui kuna pasta nani kutoka wapi, mama yuko tayari ende akalime vipande vile tunavyosema, apate tikiti amfuate huyo pasta mpaka mahali atakapokwenda.
Mm. Mm. Mm.
Wakati watu wanafigia njia, wanaosha barabara ili mchungaji Owuor apite, nani wanafanya? Kina mama.
Wanawake. Mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kina mama wanavyotumika kila kona.
Na msimamo wa serikali je,
Hii tume ambayo rais amesema ziundwe, lazima zije na mchakato mzima wa kuhakikisha hata kama tutazifunga zote hizo kanisa za ambazo zina hatuzielewielewi, lazima ifanyike hivyo.
wa kuhamasisha watu? Wewe mwenye kibinafsi, hivi ungetaka wachukuliwe hatua gani ya kisheria iwapo wamepatikana na hatia? Kwa sababu wakati ule wewe ulimshtaki Pastor Paul Mackenzie lakini akaachiliwa kwa njia rahisi sana. Je, hivi sasa iwapo angepatikana na ushahidi ya kwamba amefanya mauaji hayo, ungetaka achukuliwe sheria gani?
Nasikia roho yangu ina uzito sana kiasi cha kwamba yani hata sioni hata akifanywa nini itacompensate zile familia na zile jamii zilizopoteza hawa watu.
Mm.
Lakini kwa sababu tuko katika nchi inayoongozwa na sheria, ni kwamba sheria zipo, makosa yakipatikana, kwa mfano kama saizi unasikia kila mtu ana version yake.
Mm. Mm.
Wale wanasema hakuna sheria itakayomfunga kwa sababu najua dini, katiba yetu imetuambia tuko na freedom of worship. Kwa hivyo kile unachokiamini ndio hicho. Kwa hivyo watu waliamini na wakafanya wenyewe kwa hiari yao.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo utakuta kuna kila mtu vile anavyoitafsiri sheria, lakini mimi nasema sheria bado ipo, na mimi ningeomba sheria ichukue mkondo wake, na si kwake tu watatokelezea ama wametajwa wengi, hawa watu wachunguzwe.
Sheria. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hivyo haya maswala mimi nataka adhabu ambayo itakuwa ina apewe kulingana na mujibu wa sheria, apewe adhabu kwa sababu ni jambo ambalo amelifanya na ni jambo ambalo sisi tutasemaje tena la jinai nafikiri.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo mimi ningeomba sana, lakini sana sana niseme kwa wale zile familia wawe pole, kwa sababu wamepoteza wapendwa wao kwa kulaghaiwa tu.
Mm.
Hakukuwa na chochote hapo cha Mungu wala hakuwa na chochote ambacho kimetumika. Na Mungu najua huruhusu vitu vifanyike ili kwa wakati wake ukifika avitoe hadharani.
Mm. Mm. Hakika.
Na haya yote yalifanyika kwa sababu Mungu alitaka yafanyike ili hawa wakaweze kuumbuka na mengi yakaweze kujulikana.
Naam, shukran sana Waziri Mheshimiwa Aisha Jumwa, dadangu kipenzi kutoka kule Kilifi na Malindi. Hatuna furaha sana kutokana na janga hili, kisa na mkasa ambao mpaka sasa inaendelea kutonesha vidonda vya watu wengi na kuwatia uchungu. Iweje watoto watapoteza maisha yao? Iweje wanawake na baadhi ya wanaume kuuawa wakiwa hawana hatia yoyote, kwa kisa na msimamo, misingi ile ya itikadi kali za kutoka kwa baadhi ya viongozi. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na umekuwa ukisikiliza makala maalum katika kipindi Ni KIPISIJASKIA, mkasa wa Shakahola. Je, mtazamo wa viongozi ni upi? Na leo tumekuwa naye waziri wa jinsia pamoja na huduma za jamii, Madam Aisha Jumwa. Hadi wiki ijayo, kwa heri. Mimi naitwa Ahmed Bahajj.